Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukaangalia ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania SGR, na tunaanza hapa katika jiji hili hapa unaoliona linapendeza, jiji la Dar es Salaam, na tutaanza katika kituo cha Dar es Salaam Passenger Station. Kituo hiki hapa unachokiona chenye muonekano wa madini ya Tanzanite. Hembu kitizame kwanza kwa nje muonekano, kisha tuendelee. Kutoka katika kituo hiki cha Dar es Salaam Passenger Station, maeneo ya stesheni Kamata jijini Dar es Salaam, pale treni zitakuwa zikitembea juu kwa juu katika daraja maalum ambapo hazitashuka chini wala kugusa ardhi. Zitaendelea kutembea katika madaraja sehemu zote, ili sehemu zenye vivuko vya barabara na msongamano wa magari na vyombo vya usafiri, basi kusiwe na foleni wala kusiwe na kusubiriana. Spidi ya treni za umeme ambayo ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa haiwezi kabisa kuendana na masuala ya kusubiri subiri magari na nini. Kwa hivyo ikawekwa ipite juu kwa juu ili kuepusha bugudha na usumbufu wa aina hiyo. Endelea kulitazama daraja hili refu kabisa ambapo reli iko juu yake na treni za umeme zitakuwa zikirindima juu ya daraja hili hapo juu. Katika maeneo yote ya mjini unaweza kuona daraja hilo limeendelea kwenda mbele. Barabara zote maarufu katika jiji ya Dar es Salaam zenye msongamano wa vyombo vya usafiri na magari zote zinapita chini na reli inapita juu kwa juu. Kwa hivyo hakutakuwa kabisa na mwingiliano kati ya magari na reli au kati ya treni na magari. Treni zitakuwa busy na shughuli zake wakati magari yakiendelea na shughuli zao kwenye barabara. Unaendelea kuona vile ambavyo treni zitakuwa zikiendelea kupita juu juu bila kushuka chini katika maeneo yote ya mjini, bado zinaendelea kutembea juu juu. Endelea kushuhudia zinavyoendelea kutembea juu juu. Hapa ni maeneo ya pale kwa Bakhresa, Buguruni Bakhresa pale unaweza kuona hapo karibu na Tazara pale. Ukiondoa maeneo yote ya mjini, ni mbele ndiko inaenda kushuka chini, na hapo baada ya kushuka chini tunakutana na kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station, kituo cha abiria cha mizigo na abiria pia. Ikumbuke kile kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kile ni kwa ajili ya abiria tu, si mizigo. Lakini kwa treni za mizigo kituo zitakachoanzia kazi ni kituo hiki cha Pugu Passenger Station. Hakuna treni ya mizigo itakayoenda maeneo ya station Kamata kwenye kile kituo chenye muonekano wa madini ya Tanzanite. Kule zitaenda za abiria tu na kule wataenda abiria tu. Mizigo yote itaanzia kituo cha Pugu, Pugu Passenger and Freight Station. Kutoka Pugu utakutana na kituo cha Ruvu, kisha kutoka Ruvu utakutana na kituo cha Ngerengere na kisha Morogoro Passenger Station. Hapo umekiona kituo cha Ruvu, tunaendelea kwenda mbele. Unaendelea kuona utekelezaji wa mradi huu unavyoendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa. Kuna wale wanaodhani labda wakati huu mradi huu umefifia utekelezaji wake. La hasha, mradi unaendelea kusonga mbele chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mradi unaendelea kwa spidi ile ile. Kuna wengine walidhani labda atafeli kwenye swala la mradi. Hapana, kama kuna mambo amefeli ni kwenye swala la maji, umeme. Hapo mama sijui tusemeje, alisema ukimzingua na kuzingua, ila yeye katuzingua kwenye umeme na maji, ila tupa kule. Ila linapokuja swala la mradi huu hapa wa reli, basi mama yuko fiti kwenye kusimamia mradi huu. I hope kwamba kama anaweza huu, pia masuala ya maji na umeme yatashughulikiwa ndani ya muda mfupi na mawaziri husika, na ndio maana ya kuwa rais asaidiwe na mawaziri na nini, wakishindwa atapiga chini, ataweka ingine. Tunaendelea kusonga mbele ambapo sasa tunakutana na eneo ambalo linaitwa karakana au marshalling yards. Leo utashuhudia vitu vingine. Leo katika hizi marshalling yards au karakana, nitakuchukua, nitakupeleka, nitakuingiza mpaka ndani, nitakuonyesha humo ndani kwenye karakana au marshalling yards kuko vipi, kuwaje, kukoje. Unapoambiwa marshalling yards, unapoambiwa karakana, ndani kukoje? Hebu tizama mwenyewe kwa macho yako.
Sehemu hizi watahifadhi mizigo, sehemu hizi vitahifadhiwa vichwa vya treni, sehemu hizi yatahifadhi mabehewa, sehemu hizi watafanya marekebisho, yani maintenance ya treni na vichwa vyake na kila kitu. Sehemu hizi zitafanyika vitu mbalimbali. Sehemu hizi treni zitakuwa zikibadilisha vichwa, kama kimechoka kichwa kimoja au kimepungua nguvu, kinaingia kingine chenye power zaidi, kinaendeleza safari. Yani sehemu hizi vitu vingi, ndio maana unaweza kuona tracks za reli zimeingia kwa ndani kwenye hizo majengo humo. Humo ndani kutakuwa na kazi nyingi sana, nimetaja chache baadhi, lakini zitakuwa kazi nyingi sana zinazoendelea ndani ya hizi marshalling yards au karakana. Siku zote nimekuwa nikikupitisha kwa nje, lakini leo nimeamua ngoja nikusogeze uangalie ndani kukoje, ufahamu ndani kukoje. Ukienda sehemu kama Iringa, Wahehe wanasema kuigati, yani kunyumba, ndani mle kukoje, unaambiwa. Hebu tuendelee kusonga mbele tuone mambo yanavyokuwa. Mradi wa kipekee, mradi unaoenda kuifufua kanda ya kati na kanda ya ziwa ambazo zilikuwa kama zimepoapoa, lakini sasa zinaenda kuamka kwa kasi ya aina yake. Miradi kama hii pia itajengwa kwenda kanda ya kaskazini, yani Arusha, Moshi na Tanga, lakini miradi kama hii itajengwa pia kanda ya nyanda za juu kusini, yani mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Sumbawanga, lakini pia na kanda ya kusini huko Mtwara, Lindi, pia miradi kama hii itajengwa. Kwa kifupi, kilomita 3,000 za miradi ya SGR zimeshafanyiwa study, na kinachofuata ni kwamba zinaanza kuandaliwa bajeti ili miradi hiyo pia ije itekelezwe. Hapo tumeziacha karakana, tunaendelea kusonga mbele sasa. Ni reli ya kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro Manispaa, kipande ambacho kina kilomita 205. Hapo njiani utaona vituo vya kurudufisha nguvu ya umeme kama hiki. Nimezoom leo, nimekusogezea uone kikoje na uweze kuona umeme unavyofika. Yani kituo cha intake hicho ambacho ndio kinapokea kwenye mkondo mkubwa wa grade, nafikiri umeona, ndio kinasambaza sasa kwenye vituo vidogo. Yani TPS na ATS Works ziko murwa kabisa. Unaweza kuona reli ikiwa imenyoka, nguzo za umeme zikiwa zimetulia kabisa, makaravati na madaraja yote fulu kabisa, unaweza kuona. Hapa tukaingia kituo cha Ngerengere Freight and Passenger Station, kituo cha abiria na mizigo cha Ngerengere. Hapa wananchi wa Morogoro vijijini na Ngerengere watatumia hapa, lakini pia 834 kikosi wakitoka likizo wanaweza kutumia hapa, unaambiwa Chita. Basi unaambiwa kutoka hapo tunaendelea kusonga mbele, na hapa sasa safari ni moja kuitafuta Morogoro Passenger Station. Tunaendelea kusonga mbele. Maeneo haya siku za nyuma yalikuwa bado bado, yalikuwa kama mabonde kuinama, yalikuwa kama vile bado bado yanalipua mafataki manini, lakini leo yameshakamilika. Vituo vya abiria, vituo vya kurudisha umeme na nini vyote tayari, waya, fiber, cable ziko safi, minara ya mawasiliano iko safi. Umo njia nzima ukipanda treni za umeme una uhakika wa kuwasapika, kufacebookika, kuchatika, kuinstagramika, kujenafika na kila kitu. Yani utakuwa unaifili kuwasapika, kufanya nini, una uhakika network ni uhakika 4G au 5G kabisa. Kwa hivyo hakuna shida. Hapa tumefika Morogoro Road. Hii ni barabara ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na hapa reli inapita chini, barabara inapita juu, yani overpass. Barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tunaivuka kwa kupita chini, reli yetu inapita chini alafu inasonga mbele kama hivyo. Hapo ujue moja kwa moja sasa tunaelekea kuingia kituo cha Morogoro Passenger Station. Tunakikaribia sana kituo hicho kama hivi. Unaanza kuona reli nyingi nyingi, yani multiple tracks, multiple railway tracks. Hizi njia nyingi nyingi zinaonyesha kwamba tunaingia kwenye kituo cha abiria, na zinawekwa hivi kuweza kusaidia treni kupishana, treni nyingine ikisimama inashusha, nyingine inapita, nyingine express haishushi, nyingine inafanya nini, kwa hiyo lazima waweke hivi. Nyingine ni za mizigo zinaenda moja kwa moja zinakotakiwa zikashusha, zisimami. Sehemu za kupishana ndo kama hizi kwenye vituo kama hivi, na ndio maana wameweka multiple tracks. Sasa hata zikiwa sita ziwe zinaweza kupishana, hata tatu zikipaki tatu zinapita.
Na hiki ni kituo cha Morogoro Passenger Station. Kituo kina ghorofa moja tofauti na kile cha Dar es Salaam chenye ghorofa tatu. Kituo kina muonekano wa madini, muonekano wa milima ya Uluguru kwa Waluguru ku akina ja ja na shanga ja watani zangu nikiwa Mzumbe Seki pale niliona. Actually, baada ya kutoka Morogoro tunaendelea kusonga mbele na hapa tunaikuta ile barabara ya Dodoma ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Tunaivuka na yenyewe tunaivuka kwa mfumo ule ule wa overpass ambapo barabara itapita juu, sisi tunapita chini na treni yetu. Tunaendelea kusonga mbele. Asikwambie mtu hapo sasa reli tamu. Yani hapo tunaitafuta Kilosa na hiyo itakuwa ni phase 2. Kilosa na wapi wapi, phase 2 nitakuletea ambayo itaanza hapa Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Ila hii ni phase 1, unaweza kutuandikia maoni kuhusu phase 1 ambavyo iko. Nadhani tangu umeanza mpaka umemaliza hujaona kuna sehemu haijakamilika. Kwa kifupi imekamilika asilimia 99.99999. Hebu like, subscribe, comment na utuambie kuna sehemu umeona bado. Nadhani mwenyewe umeona kazi imeisha. Usishangae treni muda wote zikaingia.